It was tough because really good team. Our opponents, as we know, after the draw, is a very, very tight group. So all the matches, all the six matches, we previewed that all very, very tight. Fortunately, till now, after two journeys, we get 4 points and a good perspective keep it for qualifying for quarterfinal. So it's more important. In the end, we get points to put us on proceeding to quarterfinal.
Coach, 4 points, second place of the group of death. What does it mean?
It means we are in the position to qualifying. So, but only passed two journeys. We must be on that position to qualify on the after the sixth journey. So now we have two league matches, and our focus and our efforts are for that matches because yeah, the journey is very long, was very long, and we must recover and focus on the league matches now. Thank you.
Thank you, coach, and all the best.
Thank you. Thank you.
Kikosi cha Young Africans kilichopeperusha bendera kule Algeria dhidi ya wapinzani wake JS Kabylie ndipo kinaripoti hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine ya kimichezo. Lakini hiki ndio kikosi cha Young Africans ambacho kinaingia hivi sasa, kama tunavyoona wakina Celestine Ecua wakionekana kwa ajili ya kuripoti hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Na kingine kikosi hiki kilikuwa kina mchezo siku mbili zilizopita hapo nyuma kikicheza dhidi ya JS Kabylie pale Algeria na kuvuna alama moja katika michezo mikubwa, michezo ya group stage katika kundi B katika michuano ya kimataifa ya CAF Champions League. Young Africans akiwa na pointi 4 kwenye kundi lake, kundi B, akiwa nafasi ya pili, lakini nafasi ya kwanza akiwa ni Al Ahly ya pale nchini Misri wakishika nafasi ya kwanza katika kundi hilo. Lakini tukumbuke ni michezo miwili ishachezwa katika kundi hilo la Young Africans, na Young Africans akishika nafasi ya pili na pointi zake 4. Lakini ndiyo siku ya leo wakiwasili hapa kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine hasa yanayohusu michezo. Young Africans ni moja kati ya timu ambayo inawakilisha vyema mpaka hivi sasa katika michuano hiyo ya CAF Champions League, yani mabingwa wa Afrika. Mpaka sasa hivi naweza nikasema ni kwamba ndiyo timu ambayo ina pointi nyingi ama ambayo imevuna alama nyingi ukilinganisha na timu nyingine ambazo zinaiwakilisha Tanzania katika michuano hiyo. Hivyo tuko hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo ya jinsi timu ambavyo inawasili hapa uwanja wa ndege na mambo yanavyoendelea hapa. Watu wametokea kwa wingi, hasa mashabiki wa Young Africans, ma influencers wakija kwa ajili ya kufanya mapokezi haya makubwa ya timu yao mara baada ya kuwasili hapa kutokea kule Algeria. Kama tunavyoona mbele yetu ni wachezaji baadhi na wenyewe wakiwa wanatoka hivi sasa. Tunamuona Shadrack Boka akionekana hapo akiwa anawasili uwanja wa ndege wa kimataifa, lakini pia Andrew Boyeli naye pia ameonekana hapo akiwa anawasili kutokea huko Algeria, na hapa ni uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere. Hii ni Bongo Headlines, hakikisha kwamba una subscribe pamoja na like video zetu pamoja na kuzishare ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizo. Huyo ni kocha Pedro Gonçalves na pia akiwasili hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere.